Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma Dr. Ibenzi Ernest amewataja watu sita waliofariki kwenye ajali iliyohusisha basi la abiria la Arusha Express lililogongana na lori la mchanga eneo la Mzakwe hapa jijini Dodoma kuwa ni pamoja na Kurwa Awadhi ambaye ni dereva wa basi, Amani Asumani, Yohana Paulo pamoja na Hamphrey Mdoe, huku wengine wawili ambao wanasadikika kuwa walikuwa ni mawakala wa basi wakiwa bado hawajatambuliwa. Dr. Ibenzi amesema hayo leo Jumapili Novemba 13 tulipofika kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.
Kwa majina naitwa Dr. Ibenzi Ernest, mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Leo mnamo wa saa 6:30 kuelekea saa 7 tulipokea majeruhi 17 na miili sita ya marehemu ambao wamefariki katika ajali ya basi na gari la mchanga. Wagonjwa ambao tumewapokea siku 17 wote wapo katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa na tunaendelea kuwapatia huduma na hali zao wote wanaendelea vizuri. Wale marehemu wamehifadhiwa katika chumba chetu cha kuhifadhia maiti. Kubwa zaidi tunaomba wananchi tunapoendesha tunatumia vyombo vya moto tujaribu sana kuchukua tahadhari kuepusha ajali hizi, kwa sababu hizi ajali mara nyingi zinatumia wakati mwingine vifaa vina gharama kubwa katika kuwatibu. Kwa hiyo tunapotumia kinga kwetu itakuwa inatusaidia pakubwa zaidi. Asante.
Labda waliotambuliwa majina yao.
Waliotambuliwa majina yao yanapatikana, tutawapatia, lakini hali zao wote wanaendelea vizuri. Wale ambao wamepata mivunjiko na michubuko wanaendelea matibabu na wengine tumewapeleka katika vyumba vyetu vya upasuaji. Kwa marehemu ambao wametambulika kuna Kurwa Awadhi, huyu ni dereva wa basi, Amani Asumani, kuna Yohana Paulo na Hamphrey Mdoe. Hawa wengine walikuwa ni maagenti katika hilo basi, lakini kuna wawili ambao hawajajulikana, lakini miaka yao inakadiriwa kwa kadi ya miaka 30. Tutazidi kupeana taarifa kadri tunavyoendelea kuwahudumia wagonjwa wetu.
17 amesema daktari aliyowapokea katika hospitali ya mkoa, lakini wako watano ambao walipelekwa kwenye hospitali ya Gema. Sasa ukijumlisha na wapata ile 22. Na walio hospitali ya Gema nao wale wanne wanaletwa katika hospitali ya mkoa, sasa hivi wako njiani, na mmoja anapelekwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha. Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.